Kwa kweli kwa mtaa wetu wa Manzese ulikuwa na shida sana ya maji. Maji tulikuwa tunapata tabu ya maji, maji tulikuwa na kisima kimoja tu pale kimechimbwa na mtaa, na maji yenyewe ilikuwa watu wote mtaa mzima ni kugombania maji. Ila kwa sasa hii serikali imetuchimbia hiki kisima hapa cha maji, yameshaanza kutoka, japokuwa bado hayajaanza kusambazwa, lakini tutapata faida ya maji katika huu mtaa wetu. Kwa kweli tunashukuru Mheshimiwa Rais, tunaishukuru idara ya maji, tunamshukuru mkuu wa wilaya na wa mkoa pia. Bila juhudi zao tusingepata haya maji. Kwa sasa kwa kweli tunashukuru, tumeshaanza kunufaika. Tunashukuru sana, tunatoa shukrani na pongezi kwake pia kwa kutuletea haya maji. Tunaomba sasa atusaidie kuweza kutusambazia mabomba ili tuweze kupata maji kwa urahisi zaidi, maana hapa bado haijafikia mwisho, lakini tuna imani naye kwamba atatufikishia mwisho, tutaweza kupata maji ya kutosha, watu tuweze kunufaika na haya maji pia.
Kwa hiyo tunashukuru sana sisi, tunashukuru sana kwa siku zilizopita kulikuwa na hali mbaya sana hapa Manzese, maji yalikuwa ya tabu, wanawake walikuwa yanakwenda huku na huku kutafuta maji huko yaliko, mpaka wanapata. Sasa leo serikali yetu imetufanyia vizuri kutusaidia maji hapa Manzese. Kwa hiyo ninashukuru na tunashukuru wote kwa jumla, sio mimi tu, wote tunashukuru kwa hisani yenu rais wetu kwa kazi mliyofanya kwa kuchagulia kuchimbia visima kwenye eneo letu. Sasa shida ya maji kidogo inapungua pungua. Kwa hiyo mimi sintazungumza mengi, yangu ni hayo tu, ni shukurani kwenu. Asanteni sana, asanteni sana, asanteni sana, asanteni sana.
Shukuru serikali izidi kuboresha zaidi zaidi, sisi kutusaidia kwa hali ya chini kuhusu maji. Naomba sasa serikali izidi kuendeleza visima vya maji namna hii, mradi huu, ila sisi wakazi wa Kilole Manzese tufaidike na maji. Ni hilo tu, naomba serikali iendelee katika mambo kama haya.
Tumejenga mradi, lakini mradi ule chanzo chake ilikuwa kinatoa maji ambayo hayafikii lengo, kwa sababu tumeweka tenki ya lita 225,000, lakini maji yale yalikuwa bado ni changamoto kwa wananchi, yamekuwa hayawatoshi. Kwa hiyo tukaona kwa jitihada za serikali kupitia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan tumepata mitambo hii kwa jitihada za serikali ya wilaya ya Korogwe wakiongozwa na Mheshimiwa DC wetu Jokate, Mheshimiwa mbunge, wametufanikishia hivi. Lakini kwa kushirikiana na sisi mamlaka ya maji tumefanikisha kuja kuchimba kisima hiki kirefu hapa katika kata ya Bagamoyo, mtaa huu wa Manzese, kwa ajili tu ya kuwanufaisha wananchi wa kata hii. Lengo ni kumtua mama ndoo kichwani, na lengo hili ni la mkuu wa nchi Mheshimiwa Rais. Anataka kumtua mwanamama ndoo kichwani ili maisha mengine yaendelee, kwa sababu mtu anapopata maji anapata fursa ya kufanya mambo yake mengine. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali. Sisi kama mamlaka ya maji hatuna cha kusema zaidi ya kuishukuru serikali. Uongozi wote wa serikali ukiongozwa na Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri wetu Jumaa Hamidu Aweso, kaka yangu anapiga kazi kubwa. Na hii ni matokeo ya kazi, kwa sababu kazi haijifichi. Kazi sio kama inafanywa chumbani, kazi ikifanywa hadharani watu wanaiona, na hii ndio kazi inayoonekana. Wananchi hapa wanakwenda kunufaika, na tunakwenda haraka haraka na sisi kama mamlaka kufanya hiki kitu haraka zaidi iwezekanavyo, ili kuendelea kuingiza maji kwenye mifumo ili wananchi waanze kunufaika na huduma hii muhimu. Kwa hiyo niwaombe tu wananchi wa kata hii ya Bagamoyo, mtaa wa Manzese, wawe ndo walinzi wa kwanza wa miundombinu hii, kwa sababu kisima hiki ni cha kwao, sio cha mtu mwingine. Mheshimiwa Rais amefanya hii kazi, lakini haiko hapa. Kwa hiyo wao ndo walinzi wa kwanza. Sisi tu tunafanya kama mamlaka, tunawekea miundombinu, lakini wao ndo walinzi wa kwanza. Wakilinda wao miundombinu itawanufaisha wenyewe. Lakini
Nipo hapa Korogwe kwa ajili ya mradi wa visima viko 7 na hichi kisima ni cha 5. Kama mnavyoona hapa tumeshafanya kazi, naona mpaka sasa hivi mambo ni mazuri, ni overflow kwa kweli, wananchi wamefurahi sana mpaka sasa hivi, na hichi kisima mpaka sasa hivi kina mita 70. Kwa hiyo mpaka hapo tumeshaongea na hawa viongozi hapa, wanasema kwamba tutakimalizia, bado miundombinu wataendelea.